Shida sana.
Yanga anashinda.
Aha.
Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi hamjakubaliana nani anashinda.
Yanga anashinda. Sio kwamba tujakubaliana.
Simba anashinda.
Simba?
Anashinda.
Una uhakika wa kikosi, una uhakika asilimia ngapi na kikosi chako cha leo?
Mimi na 101% wa kikosi cha leo.
Kwamba
101.
wewe mtani wake 300?
300. 300%.
300%.
Yes, ameweka moja mbele. Mimi 300%.
Mimi nilisema 400.
Kwa sababu asilimia huwa zizidi 100.
Nilisema 400.
Yeye kaongezea na moja mbele. Kwa hiyo mimi nasema 300.
Leonel Ateba alisema kwamba hajali Yanga mna mabeki wa aina gani. Una lipi la kumwambia striker la boli?
Yaani katika watu ambao wamekosea maneno yao ni Ateba. Ateba kakosea sana.
Afanyaje?
Ilibidi kwamba ujue sisi nyewe waandishi wa habari sometime huwe mnakuwa mna maneno ya kuwauliza wachezaji. Yaani ila mchezaji atakapokiongea mnakichukulia hicho hicho, mnaenda nacho. Mnasema kwamba si yule Ateba ameona viwazi wake bado ni wadogo, kwa anataka kukuza brandi ya viwazi yake.
Kwa anataka kutrendi.
Anataka kutrend. Kwa sababu gani? Angeuliza hilo swali kwamba si nini na nini, anasema sijui Yanga. Mngemuuliza hivi, mngesema kwamba bwana kuna mtu anaitwa Mkwana anaitwa.
Wewe unavyomuona Ateba anakatiza pale kwenye beki zako
Ndio maana ilibidi mumuulize, mseme kwamba wewe unasema unaenda kuifunga Yanga. Wakati Yanga ukiangalia kwanza golini kuna Diarra. Alafu pembeni kuna Boka, alafu pembeni kuna Yao Kouassi, alafu katikati kuna Baka, kuna Job.
hapo hapo. Prince Dube amekuwa na rekodi nzuri sana ya kuwafunga timu yako. Leo huenda akaanza kwenye kikosi, unamzungumziaje?
Amekuwa na rekodi nzuri za kufunga Simba, sio akiwa Yanga. Akiwa Yanga kwanza kwenye ligi kuu Dube ana goli? Nadhani hana goli, ndio steka butu. Kwa hiyo pengine ungeniongelea hata Max, ni steka butu.
Ni striker? Umesema ni striker? Prince Dube.
Prince Dube. Pengine ungeniongelea hata Max kidogo ningeweza kushtua moyo, lakini uniongelea Dube steka hana goli kwenye ligi kuu.
Kwa hiyo Dube hakushtui.
Mimi Dube anishtui. Mimi pengine ungenitajia Max kidogo kwa sababu
Alimkosa kosa Pin Pin Kamara kwenye ngao ya jamii.
hapana, bado ni steka butu. Steka siku zote anahusishwa na namba. Namba ndo zinaonesha huyu ni steka wa namna gani. Mimi naweza nikamuogopa Max kwa sababu dabi ya kwanza aliscore, dabi ya pili umeona mwendelezo wake kwenye dabi karibia mbili. Amescore ya juzi ndo goli pekee la Max Mpia Nzengeli. Kwenye mechi ya goli 5 aliscore pia. Pengine mimi naweza nikamuogopa Max Mpia Nzengeli, lakini kwa steka butu kama Prince Dube anapata nafasi 7 anafunga moja, mimi siwezi kumuogopa. Naweza nikamuogopa hata steka pengine Waziri Junior.
Mpaka sasa hivi kwenye picha ambazo zinaoneshwa kwenye kikosi cha Yanga, Diarra haonekani kama yupo. Vipi bila Diarra mnatoboa?
Diarra onekaniki.
Haonekani kwenye picha.
Uzuri sisi tuna magolikipa ambao kwamba unashindwa umpange nani umwache nani.
Bila Diarra
Na kama Diarra hayupo, Msheli atakaa.
Msheli anakaa kwenye dabi.
Tena Msheli ni bora kuliko hata Diarra. Yaani kama ulikuwa hujui.
Msheli?
Tunza maneno yako, baadaye watasema wewe muongoli.
Sema kinacho
Umesema Msheli?
Msheli ni bora kuliko hata Diarra.
Msheli?
Mimi ndo nakwambia. Kwa sababu gani? Kwanza tukiangalia kwamba timu ya taifa yenyewe yani kuanzia msimu huu na unakuja, yani bila Msheli hatutakuwa na golikipa mwingine.
Ila hata mimi kukosekana kwa Diarra kidogo nimehuzunika, maana tunaweza tukawafunga hao wakapata visingizio Diarra kuwepo.
Timu ya taifa. Yaani wewe ndio uhuzunike kukosekana kwa Diarra?
Nimehuzunika sana. Yaani baadaye tunaweza tukawafunga hawa wakasema kipa Diarra kuwepo.
Sasa ili uone kwamba Yanga, mwandishi, ili uone Yanga kwamba ni bora, sasa nataka nimwambie kabisa kwamba Diarra hayupo afu na Baka hayupo.
Sikutaka visingizio.
Baka pia.
Baka yupo, ni mind game za Yanga, wanatuona sisi watoto wadogo, wanataka kucheza na akili zetu.
Basi kama ni mind game za Yanga basi hata Diarra ni mind.
Nyinyi wewe huiogopi Simba?
Naiogopa kwa kikosi gani walichokuwa nacho kitaka hivi.
Debora Fernandez Mavambo.
Wewe Debora, huyo Debora unayemwambia kwamba wewe si Debora Fernandez, kwani mechi ya kwanza kuwepo?
Ndio, yani sasa hivi kashaanza kuwazoea Yanga.
Kaanza kuwazoea kina nani? Angekuwa kaanza kuwazoea angemzoea Costi. Kwa unaposema kwamba huyu kaanza kuwazoea, angemzoea Costi.
Kosti tena leo kwenye dabi. Wewe unaona kwamba kukosekana kwa Debora Mavambo labda kama asipokuwepo kutaiathiri timu yenu?
Hapana, mpira wa miguu una wachezaji zaidi ya 11. Unajua kwanza tukiongelea dabi, dabi ni dabi. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa na wachezaji wa kawaida, lakini ikaja tu kwenye dabi watu wakaja wakafufukia hapo. Kwenye dabi kila mchezaji ana namna gani ya kuweza kuwaonesha mashabiki kwamba yeye amesajiliwa na timu husika, kwamba yeye ni bora kucheza kwenye timu.
Ikitokea mmepoteza game ya leo, lawama zote ziende kwa nani?
Lawama zote zitakuja kwangu mimi kama William Tuva.
Wewe hapo.
Kwa sababu
Wewe unacheza namba ngapi kiwanjani?
itakuja kwangu kwa sababu mimi ndo Niliwapa sana matumaini wakati ule tunafungwa goli moja, niliwapa sana matumaini wana Simba wenzangu. Pia mechi ya leo imekosa mvuto kutokana na Yanga kushinda kwenye dabi nyingi mfululizo. Imeonekana dabi moja kwa moja ni ya upande wa Yanga. Kutokana na kikosi chetu siku ile ambapo tulifungwa goli moja kwenye ufunguzi wa ligi, nikamwambia hamna mtu asimzunike, ngoja yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo leo utakuwa hatuna kisingizio, yajayo yanafurahisha.
Yajayo
Niliwaambia tarehe 1. Kwa hiyo sasa hivi ndo tunaenda kuona. Leo hatutakuwa na kisingizio cha aina yoyote.
leo hamtokuwa na kisingizio.
Tulikuwa tunasema Simba haijapata pre-season ya muda mrefu, wameshacheza mechi 5. Kwa hiyo leo ni ngenga ngenga, leo mpira mgumu, leo mpira mzuri tunaenda kuushuhudia. Kitu ambacho tunahitaji wana Simba leo ni pointi 3. Unajua pointi 3 za leo kwa Simba ni muhimu sana pengine kuliko Yanga, kwa sababu leo ndio zinaenda kutofautisha nani anachukua bingwa. Baada ya ushindi wa leo, tunza maneno yako dada, baada ya dabi ndio bingwa wa NBC msimu huu.
Mbona bado mapema kwamba mshindi wa leo?
Yanga sawa.
Sawa, nitakurudia. Na mzee wa mashuka, Una uhakika kwamba ikiwa mmetokea hamtopata matokeo, hamtoanza kutafutana?
Naam. Kwanza hilo neno lifute la kutokosa matokeo.
Lipi? Kwamba lazima mpate?
Mimi matokeo ni lazima tupate. Yaani ujue unavyoamkaga asubuhi kwamba ni lazima unywe chai, ni lazima ule. Yaani ndo sana ushindi wa Yanga kwa siku ya leo. Kwamba Yanga inapokutana na timu yoyote ni lazima ushindi. Yaani sisi hatujaja kwa ajili ya hatujaja kucheza mechi au hatujaja kuangalia mpira kwa ajili ya kuja kupata majonzi. Majonzi wanayajua wao, kwa sababu hawa ndo wanaosemaga kwamba kwa kweli Yanga iko vizuri, sijui ni na nini, sijui wameongea wao wenyewe kwamba kama tukifungwa mechi ya leo viongozi wote watoke kuanzia Mo.
Eh? Wakifungwa
Wakifungwa wamesema mpaka Mo aondoke.
wanataka na Mo aondoke. Mo si ndio ubaya ubwela?
Kwa sababu Mo kwanza katika watu wajanja Mo namba 1.
Mbona kama mmeanza dalili ya uoga?
Sikiliza nikwambie, Mo ndo munani namba 1. Kwa sababu gani? Mo akifungwa utashangaa kwenye press ona kula hasara. Alafu anakuambia na kula hasara bado yupo. Je, ungekuwa kuna kula hasara ungeendelea kuwepo Simba?
Sawa. Ni mchezaji gani piga huwa utaki akosekane kwenye mechi ya leo kwenye kikosi chako?
Leo nataka yule yule mchezaji ambaye atimize yale maneno yake. Unajua hawa wanamuhusudu sana kwenye maneno leo. Nataka Lionel Ateba aanze pale, alafu awaonyeshe ni namna gani beki yao ni beki laini, beki yao ni beki
Ateba. Kwamba piga huwa utaki Ateba akosekane.
kwa sababu ya yale maneno yake. Tunataka yale maneno yageuke kuwa vitendo, vile vitendo vyake viwe uwanjani pale.
Wewe piga huwa, ni mchezaji gani utaki akosekane kwenye timu yako?
Khalid Aucho, fundi, daktari wa kuwatibu.
Ha? Daktari.
Hiyo ndo aliwafanyia operation, ndo anaenda kupasukuchana nani. Yaani Aucho si daktari, ndo anaenda kupasua ule mshono.
Unaziona goli ngapi leo?
Mimi leo naziona goli 2, ila dabi inayofuata 2-0.
Mbili ngapi? Ha?
Ila dabi inayofuata zitakuwa 6. Kwa sababu leo naziona 2, dabi itakayofuata tutawafunga 6 kwa sababu kuna mtu atakuwa ameanza kazi tayari, simtaji.
Leo? Yupi huyo? Mpanzu sie.
Naam.
Matokeo ya leo utabiri wako, unaona goli ngapi?
Magoli matatu.
Eh?
Tatu tena hizo ni za kwangu mimi.
Tatu ngapi?
Za mganga?
Bila za nini?
Yanga tena.
Za kwako 3, za mganga.
Za kwangu.
Tunashukuru sana.
Asante.
Za mganga mnazo nyinyi, za kina Kisugu.
Tunawatakia mechi njema.
Asante.
Asanteni sana.
Yaani za kwako unazo wewe.